Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikisimama mahali hapa kwenye bunge la Jacaranda, nimesimama hapa kama mtetezi ambaye alichagua na akapigania serikali iliyopo madarakani. Mr. Speaker, tulipokuwa katika uchaguzi kwa campaign 2022, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tulikuwa na hao hao watu ambao wanakuja tuongelesha siku ya leo hapa hapa, na tukapiga siasa na tukasugua siasa pamoja na wao, Mr. Speaker. Na tukaenda to the extent wakatuelezea kwamba there's no way William Samoei Ruto can win the election of 2022. And we are all with them here. Today, that the one want to lecture us on how the government of today have failed, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the people that you are thinking they can win election 2027, an example of Honorable PK Salasya, who is here with us today, Mr. Speaker. Can he himself try to carry himself decorumly to prove the young people of this country that he is ready for the leadership of this country? Mr. Speaker, Mr. Speaker, we are all young people in this country, Mr. Speaker. As much as I respect him, Mr. Speaker, and I will want one day to become the head of state of this country, Mr. Speaker, lakini hatuwezi kubali viongozi ambao watakuwa wasarakasi katika nchi ya Kenya. This is a country which is led by the rule of law. We have the constitution which is leading us. How can we have a leader mwenye atatuonyesha sarakasi mbele ya vijana ambao wanataka wachague? This is the kind of the leaders we want to have in this country, Mr. Speaker. We cannot allow such, Mr. Speaker. Let it come, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Point of order. Yes, thank you very much. Mr. Speaker, I'm just on a point of order. I don't think that we were discussing individuals here. And I'm requesting the member on the floor, through you, Mr. Speaker, I think he has got point, but maybe pointing out and discussing individual in the house is unfortunate. And we are begging you to desist from that going forward.
Tulia, tulia. Umesikia na hiyo kitu tuliambia Kamau. Atuongelee individually hapa. Stick kwa mada.
I was just giving an example. Mr. Speaker, I'm to the point. There's some question someone has aliuliza kwamba sisi kama Waluhya, and I come from Western Kenya. I come from Vihiga County, where Musalia Mudavadi comes from, Mr. Speaker. And I'm confined to this bunge, Mr. Parliament. Mr. Speaker, Mr.
Usianze hapa ujinga.
Speaker, wakati Musalia alikuja akaita Waluhya, akawaweka pamoja, akawaambia tafadhali, come we create, we make the government together. Waluhya ambao tulikuwa na wao wakakataa, wakapigia upinzani kura. Today the same same people anakuja kutuuliza yet whom should we ask our shares from? Do you expect wewe ulipigia Raila Amolo Odinga, you are expecting kwamba uweze uulize Musalia Mudavadi share yako and yet ulipigia Musalia Mudavadi kura? Let us be realistic and honest to ourselves. Wewe ulipigia Musalia kura, wewe ulipigia Raila Odinga kura, leo hii unataka kutuuliza atutuulize nani share yetu? Wakati Raila aliingia kwa serikali, sasa amepeleka maendeleo kwao. We sisi ambao tuko ndani ya serikali, our shares were asking Musalia Mudavadi and Wycliffe and Moses Wetangula. Those are our leaders who are asking our shares from. Mr. Speaker, kwa hivyo ule mtu ambaye anauliza maswali, hatuwezi uliza swali mtu ambaye hukupigia kura. Go and ask whom you voted for. Usiwe kuuliza mtu mwenye kupigia kura. Wakati tuliwaambia kwamba tuko kwa bunge, honorable member, tukaambia kwamba let us vote.
Tulia, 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 tulia. Kuna swali pale. Alafu information. Alafu tumalize hapo.
Asante Bwana Spika. Ningeomba
Order, order, order. Member.
Asante Bwana Spika, ningeomba kuuliza memba mwenye ako kwa floor swali. Na swali langu amesema ya kwamba sisi kama jamii ya kutoka Western tuulize Musalia Mudavadi posho yetu katika serikali. So swali langu ni moja. Musalia Mudavadi aliambiwa atapewa 30%. Wewe kama Mluhya unaweza tuambie hiyo 30% ilifika ama haijafika?
Thank you. Very simple question, Mr. Speaker. Unless kama ukai Kenya, kama unless ukai Kenya, this I want to answer the question.
Thank you, Mr. Speaker.
Just point of information. I want you to put things clear. Is it that when the government is there, or is the current government has its people on this side, and those people who voted the other side are on the other side?
That is not the case. The government which is in place, they serve all the people, including our competitors. We serve all of them, Mr. Speaker. So that's very clear. And that's the reason why we have took our development in Nyanza, whom never voted for us, Mr. Speaker. And that's the government, and that's how it works. I want to answer this question. Ati mtu ako hapa, ametoka Uluyani, atajui the 30% that you have gotten from the government. And you are sitting here na unasema kwamba wewe ni mwanasiasa, unafuatilia siasa za Kenya. And hujui ni watu wangapi who are in government who come from Western Kenya. Are you really making sense? Honestly, Mr. Speaker, the DPP wa Kenya anatoka wapi? Nelson Ngonga anatoka wapi? Mr. Speaker, I'm answering the question. Anajibu swali. Unataka nikujibu nini? Mr. Speaker, kuna waziri ambaye anatoka Western Kenya. Kuna waziri ama tuna waziri? Kuna waziri ama tuna waziri? Mr. Speaker, how many PS do we have?
We. Order. Order. Nimesema tu hapa kitu moja. The moment watu opposition walikuwa wanaongea, watu walikuwa wamenyamaza. Usitupime hapa wazimu. Kama unajua ni uongo, inua mkono useme hiyo ukweli yako iko wapi. Usipoinua mkono, tambia sergeant akutoe hapa.
Mr. Speaker, the deputy wa CDF, Kenya Defence Forces, anatoka wapi? Masengeli, Masengeli, that's one from the Kenya Police Service. Ule mwana wa KDF, anatoka wapi? Mr. Speaker, we are enjoying the government of today, and Honorable Salasya can attest to that. He knows. Sio kwamba hajui, he knows. He knows that the Luhyas are enjoying the government of today. The only thing that Honorable is doing is on it for the political interest. Lakini sisi kama Waluhya, we are in government and we are enjoying it, Mr. Speaker. Mr. Speaker, swali wameuliza ati Ruto must go. Sasa tunauliza swali, and my good friends of mine wangwana, mimi nawauliza Ruto must go. Nyinyi kama wapinzani mumejipanga namna gani? Whom do you have to even to compete with William Samoei Ruto? Nyinyi wote hata mtakiani. Kwani ukiangalia ule mjamaa wa Mlima Kenya, ule Msama wa Munyoro, yeye anasema kwamba is the only candidate who can compete with William Samoei Ruto. Ukiangalia Munyoro hataki hata Kalonzo Musyoka kwa meza moja. So Mr. Speaker, wapinzani watasambaratika hata kabla wafike kwenye debe, Mr. Speaker. And I'm assuring you from here, hakuna mahali popote wataenda wale watu wa upinzani, Mr. Speaker. Ule mtu anaitwa Koimburi. Koimburi yeye alijiteka nyara, hakuna SHA itafanya kazi kwake. We are only dealing with the people who have a very serious diseases that can be treated, Mr. Speaker. Tutapatiaje mtu SHA atibiwe mwenye amejipeleka kwenye coffee plantation tukale serikali mgharamie? That man ajigharamie kwa pesa yake, kwa mfuko wake. No government will take care of him kwa sababu anatuonyesha sarakasi. He wants sympathy and empathy that Kenyans cannot show on him, Mr. Speaker. Kwa hivyo tunaambia wale wapinzani wetu wakuje pole pole. The government is in place. We are working. We are ready even to compete with you. We are going to show you the dust come 2027, Mr. Speaker.